Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Eh? Nani? Richard. Unatokea wapi? Mabibo. Unafanya kazi gani?
Mimi shughuli zangu biashara ndogo ndogo.
Biashara gani?
Biashara ya kuuzauza nguo.
Unauza nguo.
Nguo.
Naona wakati naongea habari za silaha hapa, naona wamekupandia pando la kupoteza. Mambo hayaendi. Kila ukipambana kufurukuta inashindikana.
Kweli.
Uliwahi kuoa?
Baba.
Yuko wapi mwanamke?
Kuishi na mwanamke lakini sio kuoa.
Yuko wapi?
Hiyo tushaachana.
Unaishi na mwanamke lakini mshaachana.
Au tulishaishi miaka ya nyuma kama 4 hivi iliyopita.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi peke yako?
Peke yangu na familia.
Eh?
Na familia tu, kifamilia nyumbani.
Familia kivipi? Sijakuelewa.
Yaani baba, mama.
Ndio unaishi nao. Huyu mwanamke umeacha naye toka miaka mingapi imepita?
Hiyo inafika 4 ni Katavi kwa Sumbawanga.
Kwa nini uliachana naye?
Ni mambo tu ya kifamilia yake. Ilikuwa tuelewane na familia yake.
Wewe ni mkorofi.
Hapana. Hapana.
Sasa ni mambo gani? Hebu niambie. Kwa sababu hapa ninapokuona hata nguvu umeme wamechukua. Kuna wakati itafika umeme hamna. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba. Yes.
Mpe maiki. Mbona unatoroka?
Nakusikia.
Una watoto?
Hapana.
Unatakiwa ufanye maombi sana.
Sawa.
Sasa hivi una mwanamke?
Hapana.
Kwa nini?
Na ninawala tu.
Yes.
Hello.
Amen. Yes. Mshangilie Yesu kanisa kwa makofi na vigelegele.
Pana subira ya watakatifu.
Yes. Amen.
Lakini kuna wakati ukienda naye huyo mwanamke nguvu hamna.
Epo lakini so
zinapungua. Kuna wakati zitazima kabisa.
Yes.
Nisaidie baba. Baba, nimekuja kwako.
Yes.
Leo ndio maana nimekuita hapa. Yesu anataka akusaidie.
Yes.
Yesu anataka afungue kila kilichofungwa kwako.
Amina.
Hautapoteza tena katika jina la Yesu.
Amina.
Nyanyuka mahali ulipo, tumuombee